Ya Marekani hapa Tanzania. Muda si mrefu nitaondoka nchini kwenu. Kabla ya kufanya hivyo, ningependa kuwashukuru wale niliopata heshima ya kukutana nanyi kwa ukarimu wenu mwingi, kwa kunisaidia kuifahamu nchi yenu vizuri zaidi, na juhudi zenu kuwaleta Watanzania na Wamarekani kuwa karibu na pamoja. Katika miaka hii mitatu, mimi na timu yangu ya ubalozi tumefanya kazi na wengi wenu kuimarisha mifumo ya nchi yenu ya afya na elimu. Tumewasaidia wakulima wenu hodari na tumesaidia kuwaandaa askari wenu majasiri kwa kazi zao za kulinda amani, kukuza utawala wa sheria na mengine mengi. Kama tumefanikiwa lolote kati ya maeneo haya, sifa nyingi ziende kwa washirika wetu wa Kitanzania ambao wamenivutia kila siku kwa ujuzi na kujitoa kwao.
Miongoni mwa sera kubwa za Rais wa Marekani ndugu Donald Trump ni pamoja na kutaka mataifa kuweza kujitegemea ili kumsaidia yeye kuondokana na kadhia ya kuweza kuwasaidia watu ama kusaidia mataifa mengine, tofauti na swala la ubaguzi wa rangi ambalo hili ni swala jingine tofauti. Lakini huyu ni kiongozi ambaye anataka watu waweze kushirikiana katika kuweza kuweka mashirikiano yenye kutegemeana na mashirikiano yenye faida kwa pande zote mbili. Lakini pia mtakumbuka kaimu balozi huyu alivyoshindwa kuwaunganisha Watanzania, alivyoshindwa kutumia fursa za kibiashara kati ya taifa la Marekani pamoja na Tanzania, aliposhindwa kutumia fursa ama mianya iliyoweza kupatikana katika kuimarisha uhusiano mzuri uliokuwepo kati ya Marekani na taifa la Tanzania, na matokeo yake alikuja kufanya vitu vya kuharibu uhusiano wa Tanzania na wa Marekani, jambo ambalo si rafiki sana kwa serikali ya Marekani wala kwa serikali ya Tanzania. Tutaweka vitu ambavyo yeye alivifanya, tutavisema. Balozi huyu alijikita kukosoa wazi wazi juhudi za serikali kila ilipokuwa ikifanya mambo muhimu, ikiwemo ni pamoja na kupambana na gonjwa la korona, ambapo yeye alipingana na hatua hiyo kwa kufanya kitendo cha kutuma Twitter katika mtandao wake wa Twitter akiwatahadharisha watu kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania, hali ambapo alipotaka kuthibitishwa taarifa hiyo alipoitoa ama vyanzo vya taarifa yake aliyoiweka kwenye Twitter, alishindwa kutoa majibu ya moja kwa moja. Lakini pili, kujihusisha ama kushabikia masuala ya kisiasa, jambo ambalo ni hatari kwa mustakabali wa taifa lolote lile ulimwenguni. Yeye na mshiriki wake mkubwa wa taifa jirani pale nchini Uingereza wamekuwa wakiyafanya haya wazi wazi bila kificho, bila kujua ya kwamba wanakiuka misingi na taratibu za kisheria za kibalozi. Lakini kutumia mtandao wake wa Twitter kutweet taarifa ambazo hazijathibitishwa, taarifa ambazo ni za uongo na taarifa ambazo zinazoonekana kushabikia upande fulani wa siasa, jambo ambalo si zuri sana kwake, kwa taifa letu wala taifa la Marekani. Lakini pia akionekana kukinzana waziwazi na sera za bosi wake aliyempa ajira, yani ndugu Donald Trump, na kwa kushindwa hata kuitumia fursa ya kuwashawishi wa Marekani kuja kuwekeza viwanda vya kutengeneza madawa ya binadamu na kuitumia fursa ya Tanzania iliyonayo katika kuchaguliwa kuwa ni moja ya nchi inayoweza kusupply madawa katika ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC. Kwa kufanya hivi pia, kitu ambacho hakikuifurahisha serikali ya Marekani wala kuifurahisha serikali ya Tanzania.
Lakini kubwa linaloumiza vichwa vya watu wengi ni kuhusiana na swala la utawala wa sheria ambalo huyu mama amelizungumza. Nataka tuambie Watanzania, Wamarekani si chini ya 3,000 hufa kila mwaka katika taifa la Marekani. Lakini katika hayo hujawahi kusikia eneo lolote limeweza kunyanyua utawala wa sheria katika kulinda haki za hawa wanaokufa karibia kila mwaka nchini Marekani. Lakini pia kuna masuala yanayotokana na ubaguzi wa rangi ya wazi wazi wanayofanyiwa hasa watu weusi. Hatujawahi kumsikia huyu kaimu balozi atoe kauli kulingana na matukio ambayo yameendelea kutokea, likiwemo la hapa juzi tu la George Floyd ambapo dunia nzima ilifanya maandamano. Hatujawahi kumsikia atoe kauli. Niwapongeze Watanzania kwa kuonyesha ukomavu wa kidiplomasia na kisiasa, jambo ambalo mmewashinda maadui zetu kwa vitendo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. TanAfrica, Simon Mzwanda.